Leo mambo vipi mfajetu wa Fety Media? Mambo ni mengi sana huku, cha msingi ni wewe kusubscribe na kuturn on notification kuhakikisha upitwi na chochote ama lolote ambayo tunakusogezea katika account au channel hii pendwa ya Fety Media. Nikumbushe kusubscribe, kuturn on notification kuhakikisha kwamba unazidi kupata zile more info, more notification kutoka kwetu ambazo zinakuwa zimebeba mambo mengi makubwa makubwa ambayo yanakuwa na trend hapa na pale. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine kede kede utakwenda kupata hapa Fety Media. Kwa wadau wa masuala fulani ya siasa, hapa ndo mahala pake ndugu zanguni. Mambo ni moto siku hizi, amsha amsha nyingi, wasanii wengi ambao tulikuwa tunategemea watu waachilie magoma, tumeona wengi wameanguka katika upande wa pili. Hivyo kwa wasanii wa Bongo Movie pia nao tulikuwa tunatarajia tuone ma series, ma movie makali makali, tumeona pia nao wameangukia upande wa pili kwa masuala ya siasa pia kuhakikisha kwamba wanaenda kuchukua fomu kwa moja nyingine, basi wakipata ridhaa waende wakagombee majimbo huko, lakini pia wacha tuwape all the best kwa sababu pia wana try their best. Anyway, leo nimekuletea habari kubwa ambayo inamhusu mtu mzima Rayvanny. Kama vile Rayvanny alikuwa amekaa kimya kwa kitambo kidogo kwenye upande fulani wa masuala ya music, kama alikuwa amestop fulani au alikuwa amejipa muda fulani wa kupumzika. I don't know, msanii anaweza kwambia nimepumzika, lakini mwisho wa siku that time anapumzika, kumbe ndo anaandika magoma makali makali, anafanya project I mean kubwa kubwa huko, unashangaa tu he, mbona location kama ni USA fulani, utajiuliza lini alikuwa huko, kumbe kipindi ambacho anatangaza au kipindi ambacho yuko kimya, basi ndio yuko anashuti magoma makali kali. Bana, Rayvanny alikuja akapost katika mtandao wake au katika akaunti yake ya Instagram akitangaza na kuzungumza wazi kabisa kwamba ameweka kuna biti moja kali sana amewaza kumshirikisha msanii mdogo, yani msanii chipukizi kutoka huko underground ambaye watu au mashabiki wanajua anafanya vizuri, lakini hajapata tu nafasi ambayo pengine akipata atafika katika level ambazo kidogo anaweza akafahamika katika East Africa hii. Kwa akawa ameweka hilo tangazo la kwamba kwa yeyote yule ambaye mnadhani ana deserve kufanya kazi na mimi, biti ipo tayari, basi mtage hapo chini tujue ni dogo gani huyo ambaye nitakuja nimsaidie, au ni msanii gani ambaye yuko huko chini anapambana na juhudi na ana kipaji, basi mimi nije nipite naye baadaye. Muda si muda, punde si punde, tukapata kuona ndugu yetu akaja kuzungumza mambo pale. Unajua bana, Diamond Platnumz naye anakuwa na vitu fulani, akiona hapa kuna fursa fulani ya kuzungumzika, kwa nini nikae kimya? Kwa nini nikae kimya? Kwa sababu zipi? Nikukumbushe tu kwamba Rayvanny anaandika hivi: kuna biti moja kali sana hapa, nimewaza nikaona siwezi imba na msanii yoyote anayejulikana. Anakwambia nataka madogo wapya underground, mmoja mkali niuwe naye. Akaandika pale chini, niambie msanii gani chipukizi mkali niwe naye katika hiyo beat ambayo anazungumzia hipo. Tukamwona bwana mtumia Diamond Platnumz naye akasema hapana we, kwa nini jambo linipite? Na mimi ni mtu ambaye napenda mitandao ya kijamii, ina faida kubwa sana kwangu mimi nikizidi kuzungumzika aidha kwa ubaya au kwa uzuri. Akashuka pale chini kureply kwamba mzee baba, nichukue mie bro, trust me, nina talent, sito kuangusha mkuu. Ndio alivyokuja au kuandika hiyo comment hapo chini, Diamond Platnumz kama ndio yule kijana sasa ambaye Rayvanny anamtafuta, yuko na respect kama yote. Aliandika hivi, wacha nirudie alichokuwa amekreply Diamond Platnumz kwamba nichukue mie bro, trust me, nina talent, sito kuangusha mkuu. Yani kama mtu ambaye anaona ana beg something, yani anaomba, yani kwa unyenyekevu. Then akaja ku reply back ndugu yetu Rayvanny akaweka pale hashtag, au kwa sababu mtu ukishamreply moja kwa moja anaenda kwamba ujumbe unakwendea wewe. Diamond Platnumz pale akacheka, ha ha ha, sitaki madogo wa Tandale. Naye akawa amepita na the way alivyokuja ndo alivyopokelewa hivyo hivyo. Yaani Rayvanny akaona we jamaa, si umekuja hivi, basi na mimi siwataki madogo wa Tandale. Comment zikawa nyingi pale, watu wakicheka, watu wakifurahi, lakini kama unavyojua katika msafara wa mamba basi kenge nao huwa hawakosekani kwa moja au nyingine. Yani mambo yanaweza kuwepo, lakini pia Kenge nao wakajimix humo humo na uwezo kuwatambua kwa sababu wako katika genetic ambayo kidogo yanafanana, yani inafanana kwa moja au nyingine. Kwa hiyo tukaona pia kuna watu ambao wakashuka pale chini, wakaona kama hii disrespect kwa watu wa Tandale au vijana ambao wanajitafuta wako Tandale, ambao wanapambana kukicha wakiomba Mwenyezi Mungu wao, basi leo na kesho na wao wapate kuinuka kufika sehemu ambao watakuwa proud na kitu chao ambacho wako nacho au hiyo talent yao ambayo wako nayo katika upande huo wa music. Umeona, sio akaja kumpa lawama kwamba Rayvanny, why you think that kwamba watu wa Tandale wataki kufanya nao collab au wa madogo wa Tandale utaki kufanya nao collab for which purpose? Kusudi lako ni lipi wewe kutokutaka kufanya ngoma au kuwasaidia vijana hao wa Tandale? Lakini kama ufuatilia post ya ndugu yetu Rayvanny hapo juu, lakini vile vile katika reply ya ndugu yetu Diamond hapo juu, na vile vile back reply ya Rayvanny hapo juu, basi utakuwa umeelewa kwamba kilichokuwa kinazungumzika pale ni utani tu. Lakini pia Diamond kuja katika ile post na kucomment ni kuonyesha ile appreciation, kitu ambacho Rayvanny anakifanya, Rayvanny ambacho anakionyesha kwamba ana give back to society, kwamba okay, mimi nimepata, mimi nimefika hapa juu, wacha ni give back to society, kwamba na wao wapate kupata ule amsha amsha kwamba okay, kumbe na sisi tunasikilizwa, kumbe na sisi tunapendwa, kumbe na sisi basi tunathaminiwa na vipaji vyetu hivi. Tofauti na vile watu wengi ambao wamekuwa wakiimagine pengine kuna kitu fulani ambacho wanataka wakifanya ile yao as collaboration, wameshashirikiana, lakini kutaka kuhakikisha kwamba inakwenda viral, wameamua kuanzisha haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Lakini I'm sure ni kitu ambacho pia Diamond amebless hili swala la Rayvanny kuishi kufanya ngoma na wale ambao hawana majina in town, lakini vile vile ameonyesha kwamba kuona kweli sasa nimekuwa nahitaji wajukuu. Yani Diamond amekuwa katika level zile za music kwa upande fulani, sababu ukiangalia Diamond ni kama baba wa Rayvanny, lakini vile Rayvanny naye ni time na yeye pia kuhakikisha kwamba anakuja kuleta kizazi chake. Umeona, yani ni kutengeneza generation ambayo pia itakuwa ikionyesha kusaidiana, wewe ulisaidiwa, msaidie mwenzio, lakini mwisho wa siku tufike sehemu ambayo tutakuwa na wasanii wengi wengi afu wana vipaji, sio wasanii janja janja tu ambao wengi tumeona siku hizi wapo. Mtu ana pesa anaamua kufanya music, mtu ako na followers wengi anaamua kufanya music, mtu anaigiza huko anakuja kuswitch kwenye music. Yani tumekuwa na vipaji ambavyo mtu anafanya just for fun, not the talent, anafanya kama ni yani kujifurahisha to himself or herself whatever. Lakini kwa upande fulani tumeona kwamba kitu ambacho kinatafutwa hapa na mtu mzima Rayvanny ni kijana ambaye yuko talented, ni kijana ambaye mpambanaji, ni kijana ambaye anahakikisha kwa moja au nyingine basi ni ana zile effort fulani katika mziki wake. Kumekuwa na vijana wengi wana vipaji lakini wamekaa tu, hawajaribu kuonyesha ile kupambana, kujipambania, ma TikTok yako huko, kupushi ngoma huku, kwenda huku, kumsumbua producer huyu. Yani wale hawataki hustling, yani wao wanakaa tu kusubiri kwamba right time ifike na mimi ni superstar. How? Yani you have to fight for your talent kuhakikisha kwamba unafika step ambayo pia utakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wanasikilizwa wenye kijiji chao. Kwa bana, mimi nina show yangu hapa, watu wanafurika. Bana, mimi na party yangu kuna ticket kama 1000, watu wanafurika. Sababu ni nini? Uko na talent, ni fighter, lakini vile vile uko na effort katika upande fulani wa mziki wako. Wadau, mimi niko na hayo kwa siku hii ya leo. Kama lolote basi usisite kutuandikia hapo chini chochote kile ambacho unadhani kiko right kukizungumza kuhusiana na hii mada ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Shout for you ambayo uko na sisi Fety Media toka tumeanza huko tunajitafuta mpaka hapa tulipofika, sio tunajitafuta, but I'm sure one day tutasimama pamoja tukicelebrate as the fan wa Fety Media. Yani kuna kapati fulani ambako tunakuja kufanya kwa wale watu ambao ni fans wa Fety Media. Always imekuwa na sisi mkitusupport kwa hali na mali, kwa nguvu zote mko na sisi kwa tutahakikisha kwamba tunafanya hilo jambo. Inshallah Mwenyezi Mungu asaidie, soon as possible tutawapa inversion. Wewe itafanyika saa ngapi, mwaka gani? Stay tuned here kupata more update kutoka Fety Media. Bye bye, mpaka wakati mwingine, ninakupenda sana sana sana.